Nikiwa nimelala nyumbani, nikashangaa nimeibukia tu kule kwake.
Kwake kwa nani?
Kwa yule mwalimu aliyosema nitakuja kukuchukua nikufundishe.
Yaani ukajikuta tupo kwake.
Nimelala hivi kwenye chumba fulani hivi na yeye yuko anaendelea na visomo vyake. Anaendelea na visomo vyake pale. Mimi nimelala pale. Akasema huyu kushtuka hivi, nimelala chini, amenitandikia hivi kitambaa cheupe nimelala, afu anaendelea na visomo. Kaona ndio amekuja kunichukua. Nikashtuka, akasema tulia, tulia. Nilikwambia nitakuja kukuchukua, nitakufundisha. Gharama ya nani amfuate nani ni ya kwangu. Wewe tulia. Kuna vitu akaanza kunifundisha pale. Anifundisha. Kwa hiyo akawa sasa ananitegea. Anagusia mada fulani hivi. Natiririka nayo hivi. Sina majini anapanda. Natiririka nayo. Anagusa mada nyingine na kwenda. Ni kama alikuwa ananipima hivi, nina uelewa kiasi gani. Akafika mahali akaona kama nakwama. Manake yale majini yalikuwa yameweka kikomo cha kueleza. Kwa hiyo akaona hii ndio kiwango chake. Basi akanirudisha. Siku nyingine akaja akanichukua tena. Tukaanza naye, akawa kuna vitu vipi ananifundisha. Baadaye
Vitu vipi anakufundisha ni kuhusu dini?
kuhusu majini, matumizi ya majini, namna ya kuyatumia.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ananifundisha. Baadaye nikawa nimehama kutoka kule kijijini kwenda mjini. Nilifanya mpango nikatoka kule nikaenda mjini, nikawa niko karibu naye. Kwa hiyo sasa nikawa naenda mwenyewe sasa. Naambia wewe unakuja unajifunza vitu.
Mpaka hapo ukajua tayari bana, mimi na vitu fulani na sasa nimevilizia, naenda mwenyewe kujifunza kwa sababu tayari vipo.
Tayari vipo. Kwa hiyo sasa na yeye kujifunza kule akasemaje, wewe una majini na hayo majini yanahitaji hiki na hiki na hiki. Na kweli nilipoanza kujifunza nikaona hayanisumbui tena kwa sababu najua kuyadhibiti. Akanipa kanuni ya kuyadhibiti, akanifundisha dua ya kuyadhibiti, dua ya kufanya namna ya kufanya nayo kazi. Kwa hiyo alinifundisha vitu vingi ili niweze kukaa vizuri. Kwa hiyo nikaanza kufurahia. Nikaanza kufurahia. Kwa hiyo yale mafundisho ya yule mama kule kijijini, yule bibi, yakawa sasa ni kama sehemu ndogo tu katika ulimwengu huo wa kichawi na majini, ni sehemu ndogo sana.
Huku ndo kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi makubwa. Kwa hiyo nikawa nimehamia huku kwa Sheikh Shabani Mwaimu, akaniweka kwenye darasa la wanafunzi wake.
Alikuwa na darasa,
Alikuwa na wanafunzi wengi sana na wanafundisha hapo.
wanajifunza dini au wanajifunza hayo mambo.
Wanajifunza vyote, wanajifunza majini, wanajifunza na dini.
Okay.
Kwa hiyo vyote anajifunza. Basi nikajifunza pale. Kuna watu pale wana miaka mingi tu, wengine wako pale wanajifunza tu vitu. Yule mwalimu anaendelea kujifunza. Kuna wako wana miaka 3, 5, 7, 10 wapo pale. Kwa akaniingiza kwenye darasa nikaendelea kujifunza. Nikajifunza, nikajifunza. Baadaye akawa ananiamini kuna vitu fulani ananiachia niendelee kuvifanya. Niendelee kuvifanya. Kwa akawa ana uwezo wa kuniamini, bwana hebu nenda sehemu fulani kafanye hiki. Lakini yule Shabani Mwaimu pia kitu kimoja alikuwa anasifika sana kwa mambo ya tiba za majini. Ni mganga wa kienyeji. Sehemu nyingine tunaenda naye, sehemu nyingine ananituma nenda kafanye hiki na hiki na hiki. Sehemu nyingine ananiambia tu wewe nenda, utakachokikuta huko utajua namna ya kufanya. Mimi najua huwezi kushindwa.
Okay.
Kwa hiyo nikawa chini yake. Nikawa namfurahia, tunaishi naye vizuri. Vizuri tu. Sasa nikiwa vile vile, kuna siku akaniambia kuna safari moja nataka uende.
Samahani kidogo. Mwanga wa kuathiri hapo. Mwanga jua.
Labda nyinyi kwenye picha.
Kamera huko. Iko sawa. Kama haina shida tuendelee.
Unaona? Sasa akasema kuna safari moja nataka tuende. Lakini hiyo safari ina mchakato. Mchakato wa vipi? Nasema mchakato huo unatakiwa ushinde hapa ili uende huko. Tunataka tutengeneze heshima. Anasema sisi ni wataalamu. Alikuwa hatumii neno wachawi. Sisi ni wataalamu. Na katika utaalamu huu tunahitaji tuwasiliane. Tufanye mambo kimataifa.
Tuwasiliane na walioko Marekani, walioko Japani, walioko China, walioko Afrika Kusini, walioko sehemu mbalimbali. Tufahamiane. Tukishafahamiana tutakuwa tunasaidiana. Tutakuwa tunasaidiana. Maana yake tutakuwa tuna share uzoefu kati ya huku na huku. Kuna vitu mnakikwama, unawasiliana na mwenzio na anakusaidia, na yeye akikwama mahali anakwambia kwa uzoefu wako huku nani mnafanyaje ikiwa hivi, ikitokea situation ya hivi unafanyaje. Kwa hiyo tutakuwa tuna share uzoefu. Nikaona sawa, hilo wazo zuri. Inakuwaje? Anasema mchakato kwanza inabidi ushindane hapa mkoani Tanga. Ukishashinda hayo mashindano, ni mashindano kabisa yani. Unakwenda unashinda kitaifa. Ukishashinda kitaifa unaenda kwenye kushindana na dunia. Yaani unaenda kushindana na dunia. Sasa aliponiambia mambo kushindana na dunia, kwa umri wangu bado ni mtoto. Sasa yani ananivuruga zaidi. Kitu ambacho mimi kwanza sijui nini anazungumzia nini. Kwa sababu kwangu ilikuwa ni msamiati mkubwa sana. Unaona? Nikaambia je, sasa mimi mbona bado mdogo, uwezo wangu mdogo, bado najifunza, sijajua. Akasema yani wewe una uwezo mkubwa kweli. Ukiweza kutumia vizuri vilivyoko ndani yako, hujaweza kutumia hata tone moja, tone tu katika hivyo ulivyo navyo, hujaweza kutumia hata chembe ndogo, yani bado. Sasa wewe una uwezo mkubwa mno, wewe niamini pamashindana. Sasa nitashindaje wakati mimi sijui? Akasema utashinda, utashinda, utashinda kabisa, ni vitu vyepesi na utashinda. Kwa wewe ni vyepesi, na katika hayo mashindano na mimi nitashindana. Ndio nikaogopa zaidi. Akasema yani mahali unakoshindana wewe. Ndio na mimi nikaingia. Akasema ni rahisi, unaweza, unaweza kabisa, unaweza. Mimi ni mwalimu kwa sababu najua vitu vingi, lakini wewe una kitu kikubwa ndani. Yaani wewe una kitu kikubwa ndani. Ukipata elimu nilionayo mimi, wewe utakuwa vizuri kuliko mimi, kwa sababu wewe una kitu kikubwa zaidi kuliko mimi ndani yako. Uwezo ulionao ni mkubwa, huna maarifa tu. Ni sawa na mtu ambaye ni bouncer ana nguvu nyingi, lakini hawezi kupanga ngumi vizuri. Sasa huyo akiziweza vizuri kuzipanga, atapiga kila mtu. Sasa ndio wewe. Sasa angalau nikapata faraja, lakini bado nikawa naogopa. Ikatangazwa kumbe yale mashindano ni ya kichawi kabisa.
Wa kichawi.
Yani ili kuwe na mawasiliano kati yao.
Wabe wa kichawi.
Shetani alikuwa na mpango kuwatafuta wababe wa dunia ambao siri zake za kwanza zitakuwa zinawafikia hao. Na ile inatokea kila baada ya miaka kadhaa hivi. Sikumbuki ni kila baada ya miaka mingapi, lakini huwa inatokea kila baada ya miaka kadhaa. Mashindano yakaanza pale Tanga. Kila mtu anapewa mtihani. Nakumbuka mtihani niliopewa ilikuwa nimeambiwa, bwana, kuna mtu mmoja hivi ni mtu wa hapa hapa Tanga, ila kwa sasa hapa Tanga hayupo. Tunataka utuambie sasa, Tanga hapa hayupo, tunataka utuambie yuko wapi na hivi hapa sasa hivi anafanya nini, yuko wapi na sasa hivi anafanya nini. Sio kwa ujumla huko anafanya nini kwa siku zote kwa maisha. Yani sasa hivi utuambie kama anakula, kama anacheka, kama anaimba, utuambie sasa hivi anafanya nini, yuko wapi na anafanya nini. Nikasema okay, basi ngoja niangalie. Nikatazama.
Unatazamaje?
Kuna kifaa na kichukua kinakuwa kama kioo, kama runinga hivi. Alafu lile jina la mtu linatajwa haraka haraka kwa haraka haraka mara 3000.
Mara 3000.
Unalitaja haraka haraka bila kuachia nafasi kubwa kati ya unapotaja mara ya kwanza na mara ya pili na mara ngapi, huachi nafasi kubwa.
Unataja mara 3000 na huhesabu ile fulani moja fulani ukitaja mara 3000 tayari itakujia picha fulani kwamba zimefika. Wakati huo utakuwa umetaja mara 3000 na kama 3002, 3, 4, kwa sababu utakuwa si unataja haraka haraka, ikifika tu itakuonyesha tu kwamba itakuonyesha picha ndio huyu hapa. Kwa hiyo kuna manuizo nayafanya, naletewa kile kifaa, nikachukua kile kifaa, nikataja ile jina fulani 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 fulani, nikalitaja haraka haraka, taja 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 taja. Ilipofika mara 3000 kasikia tu ule mungurumo mkali hivyo, ikafunguka. Ni kama TV ya kichawi hivi. Ikafunguka, ambayo inaitwa Takrin Habari. Inaleta habari yoyote unayoitaka wewe, inategemea unatafuta nini. Kwa hiyo kila unachokitafuta kina kanuni zake. Ukitafuta mtu kuna kanuni zake, ukitafuta mnyama kuna kanuni zake, ukitafuta kitu kisicho na uhai kina kanuni zake, ukitaka habari mbalimbali, michoro na kila kitu. Ukitaka ramani ya kwenda mahali fulani kuna kanuni zake. Kila jambo lina kanuni zake kwenye hichi kifaa. Sasa nikaita mara ile 3000, likaja lile jina. Kikaja ile picha. Mungurumo, nikaacha. Mungurumo mkali, alafu ikafunguka. Nikamuona amelala. Nikatafuta sasa ni wapi hapa. Nikamuamsha. Kwa sababu kuna mawasiliano, yeye ni mtu mzito. Ni mtu mzito, mtaalamu sana wa majini. Kwa hiyo kuna alama ambayo anayo, au niseme ni nini? Kwa wale wataalamu wa majini sana wanakuwa na vialama fulani hivi ambavyo ukimuita kwa staili hiyo una uwezo wa kuongea naye. Una uwezo wa kuongea naye. Nikaongea naye, nikamwamsha, akaamka. Nikamwambia mimi ni Mnyeshani, niko Tanga. Na nimepata habari zako. Wewe ni mtu mkubwa unayeheshimika. Nilitaka tu nikuone. Akasema sawa. Kuna shida gani nyingine? Nikamwambia hapana, sina shida nyingine yoyote, nilitaka nikuone nikusalimie. Lakini shida yangu kubwa pia nijue wewe uko wapi. Akaniambia hapa mimi niko Khartoum, Sudani. Nafanya mambo yangu huku. Ah, uko Khartoum, Sudani. Sawa. Basi akasema kuna jambo jingine, akasema hakuna. Nikaendelea kuangalia ile picha. Mara akatoka akaenda chooni namuona. Akarudi namuona, akalala. Alipolala nikahakikisha kweli amelala, ametulia vizuri. Nikapitisha mkono pale kuifuta ile picha ili kuja kuongea na watu wengine. Nikaambia huyu mtu yuko Khartoum, Sudani kwa ajili ya mambo yake. Na sasa hivi umesema anafanya nini? Sasa hivi amelala. Basi nikawa nimepita kwa staili hiyo tu.
Wakati unamuuliza naye anakujibu, yeye pale alikuwa yuko usingizini au yuko live hivi
Yaani hivi unamuona kabisa na anaamka.
na anajua anachokifanya? Hata akiamka atajua nilikuwa nafanya hiki, jamaa alikuwa ananioji hivi na hivi na hivi na alikuja kwa njia hii,
Ndiyo, anajua kabisa. Hata mimi nilipofika hivyo viwango nilikuwa na uwezo wa kuamshwa usiku, nikapiga stori na mtu yuko nchi ya mbali tu. Yuko nchi ya mbali tu ambapo ile kifaa kinachoitwa Takrin Habari una uwezo wa kuongea kwa lugha yoyote na yule akapata kwa lugha yake.
na mkaelewana.
Na mkaelewana. Kwa hiyo pale wewe ndio unajitune unataka kuongea lugha gani. Lakini kule na yeye atasikia kwa lugha anayoielewa. Kama anajua lugha nyingi, mojawapo katika hizo nyingi itakuja.
Baada ya kuwa umepita lile jaribio, ikawaje? Nini kilifuata?
Baada ya kupita, manake kwanza nimepitishwa hapo, manake umeshinda kimkoa. Kuna walioshindwa hapo, manake hawaendi.
Ina maana kumbe pamoja na kupewa hilo zoezi, kuna wengine wenyewe walipewa mazoezi mengine.
Kila mtu na la kwake, kila mtu na la kwake. Kwa hiyo katika yale mazoezi, katika yale majaribio, kila mtu na la kwake. Kuna wajumbe wamekuja wanatoa yale majaribio, lakini wajumbe hao sio binadamu wa kawaida, sio binadamu, ni majini fulani yanatoa yale majaribio. Kwa hiyo kuna walioshindwa, safari yao inaishia hapo. Wengine wanaambiwa sasa nyinyi mnaenda kitaifa, kitoka hapo mnaenda kimataifa.
Mwalimu wako alifaulu?
Aye, alipita.
Alipita vizuri. Na mimi nikapita, akanitia moyo safi sana. Yaani mimi nilijua hivi vitu vidogodogo huwezi kushindwa, wewe unafika mbali. Basi tukatoka sasa, safari ikatupeleka mpaka Kinondoni, Dar es Salaam. Toka Tanga Kinondoni Dar es Salaam pale.
Hiyo sasa ni kawaida, yani kama hivi tunavyoonana au ni kule kule?
Hapana, ni vile vile. Yaani yote haya yanatakiwa yafanyike kwa siku hiyo hiyo. Yaishe.
Okay. Usiku au muda gani?
Usiku. Basi tukaondoka tukaenda. Lakini kwanza si tulichelewa kufika. Katika wote waliotoka mikoa yote ya Tanzania, wa Tanga tulichelewa zaidi kufika. Tulichelewa kufika kwa sababu tulikuwa tunawasubiri watu kutoka Mombasa. Kwa mtu mmoja kutoka Mombasa, yeye ndiye alituchelewesha.
Ambaye aje Tanga alafu muondoke naye kwenda Kinondoni.
Kwa sababu walisema mashindano yale ni makubwa. Sasa yanahitaji watu wazito kidogo. Kule Kenya, nchi nzima ya Kenya alipita mtu mmoja tu kutoka Mombasa. Mmoja tu. Mtu mmoja tu kutoka Mombasa Kenya. Akafika Tanga. Okay, ikaonekana yeye kwa sababu ni mtu mmoja tu, anaendaje kushindana kitaifa sasa? Anaenda kushindanaje? Hakuna competition yote. Kwa hiyo apelekwe Tanga, awe sehemu, awe ni wa mkoa wa Tanga. Manake Tanga asifanye jaribio tena lingine, aonekane yeye amepita kutokea Tanga. Kwa hiyo ikaleta jumla ya waliotoka Tanga kama 34 hivi wa mkoa wa Tanga. Nadhani sisi ndio tulikuwa wengi zaidi katika nchi, nadhani tulikuwa wengi zaidi.
Kilichokuwa kinakupa uwezo wa kufanya vile vitu ndio yale majini ambaye ni ile lulu, au vile ulivyofundishwa tu kule kawaida vikakufanya uweze kupita kuwa na huo uwezo?
Kwanza ni yale majini ndio kitu cha kwanza. Yenyewe ndio yamenipa uwezo mkubwa. Lakini nimepewa vitu fulani na yule mwalimu kwamba ukitokea iko hivi unaweza kukabiliana nalo jambo hilo hivi. Kitokea hivi utakabiliana nalo hivi. Kuna mafunzo ambayo niliyapata, lakini zaidi kwanza ni yale majini nilionayo, yana uwezo mkubwa. Mwalimu alikuwa ananiambia ukiona umekwama mahali liruhusu jini fulani. Yaani wewe unakuwa hufanyi wewe, linafanya lenyewe. Linafanya lenyewe. Kwa hiyo lenyewe litakusaidia kufanya vizuri kuliko ambavyo ungetumia akili yako. Lakini mahali unapoweza kutumia akili yako tumia. Ukiona umekwama liruhusu jini fulani hivi lipande. Lenyewe litafanya kila unachotaka.
Na kuna namna ya kufanya ilifanya lipande.
Ndio. Kwa hiyo tukaenda mpaka Kinondoni, na yule mwenzetu mmoja wa Mombasa. Kwa hiyo wote tunahesabika ni wa kutoka Tanga. Tukakutana na wenzetu kule. Sasa wale wajumbe waliokuja hapo wakasemaje? Inaonekana mikoa yote ya Tanzania mmepewa mitihani mikubwa, migumu kweli, ambayo ilipaswa mengine iwe ya kitaifa. Sasa mimi nimetumwa niwape mitihani, niwape majaribio. Mimi nimewaidhinisha wote, mmepita, lakini kwa sharti moja tu. Mtoke hapa muende katika kisiwa cha Moheli kwa dakika zisizozidi 45, uwe umefika pale.
Hicho kisiwa kiko wapi?
Kiko nchi ya Komoro, visiwa vya Komoro.
Haya, mjumbe ambaye alikuja hapo akaja kuwaidhinisha nyie mpite na kuwapa taarifa nyingine, yule alikuwa ni nani na alitoka wapi? Lakini cha pili, kuna hiyo mikutano ambayo mnaenda nyinyi, kimuonekano mnavyojiona pale, wengine si waoni, mnakuwa na muonekano gani? Yani mmevaaje?
Kila mtu yuko namna yake, kwa sababu kila mtu ana staili yake. Mwingine hana nguo kabisa, mwingine amevaa kanzu, mwingine amevaa suti, vyovyote vile, mwingine amejichora chora usoni. Kila mtu na staili yake.
Yako ilikuwa ni ipi?
Mimi nakumbuka nilikuwa nimevaa msuli na shati. Msuli hivi na shati. Alafu msuli wenyewe nilikuwa nimeukunja sana kwa sababu nilikuwa mdogo. Na tena nilipofika hapo Kinondoni kuna mtu mmoja anasema naona mzee umekaa kikazi kabisa. Akaniogopesha kweli. Sema umekaa kikazi kazi kabisa. Utaweza kweli kurudi nao huo msuli huo? Akanitisha. Kumbe ni maneno tu ya utaweza kurudi nao kweli huo? Kana nitisha.
Lakini ni mikoa iliyoshiriki sio mikoa yote ya Tanzania, ni mikoa 7 ya Tanzania ambayo inaaminika mikoa hiyo ina wachawi wakubwa.
Tanzania.
Yani ni mikoa ambayo inaonekana ina wachawi wakubwa. Kwa hiyo ndio ilipewa hilo zoezi. Kwa hiyo wakashirikisha hiyo mikoa 7. Mikoa mingine iliachwa. Sababu walisema tunao wahitaji wanatoka kwenye hii mikoa tu, hawatoki kwingine. Kwa hiyo mikoa yenyewe ilikuwa ni mkoa wangu mimi wa Tanga, Dar es Salaam, ulikuwa Lindi, Mtwara, ile mikoa ya Pwani. Alafu kulikuwa na Kigoma, kulikuwa na Mwanza na mkoa gani nimesahau kidogo. Lakini ni mikoa 7.
Dar es Salaam kumbe na wenyewe wapo wapo.
Dar es Salaam ina wazito, yani magwiji wakubwa wako pale
Zamani au mpaka sasa hivi?
mpaka leo. Kwa sababu Dar es Salaam hata mara nyingi mwakilishi wa nchi anatokaga Dar. Mara nyingi Dar es Salaam ndio inatoa. Unapozungumza Dar unazungumza na mkoa wa Pwani. Ile yote inaonekana ni Dar es Salaam. Katika nyanja zile za kitaabadi, Dar es Salaam iko mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ile inajumuishwa ni moja. Kwa hiyo mikoa 7 yenye inayoaminika ina wachawi wengi. Kwa hiyo tukakutana pale.
Swali langu la yule mwingine, yule mjumbe alikuwa ni nani na ametoka wapi?
Mjumbe yule alikuwa ni jini kama yule wale wajumbe wa kwenye mikoa. Ni lijini tu ambalo lenyewe limekuja kusimamia. Sababu hiyo kazi ni ya shetani mwenyewe, sio ya mtu nani. Ingawa wengine tulifichwa, sisi wadogo tulifichwa. Ni wadogo kwa maana ya kuingia kwenye ile fani. Ingawa tuna vitu vikubwa, lakini tunahesabu kuna wakubwa na kuna wadogo.
Hapo mwaka gani huo?
Sikumbuki vizuri mwaka, lakini bado nilikuwa mdogo sana.
Kwenye 80, 90 au 2000 na kitu?
Nadhani kwenye 80 ilikuwa haijafika. Lakini nilikuwa mdogo mdogo bado.
Kwa maana 70 hiyo. 1970.
Huko sasa. Kwa hiyo tukapewa hiyo.
Muonekano wake yule, ilikuja tu nyinyi mmekaa pale mkasikia sauti, alituma barua au akaja mkamuona physically alikuwa na muonekano fulani?
Anakuja, anasimama hapo, anakaa, alafu anaongea yale ya jumla, anazungumza kwa jumla, yani kama ni kikao. Mnamuona kama mtu hivi anakaa kikao, lakini pia anaongea na mtu mmoja mmoja. Lakini kwa mtu mmoja mmoja anasema sasa hivi nataka niongee na wote, hili ni la wote. Anaongea, anasema sasa hivi nataka niongee na mtu mmoja mmoja, sasa naanza na wewe. Akisema naanza na wewe, kila mtu anasikia meseji yake
Kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Yeye anazungumza, huyu anasikia kinachomhusu na ukiuliza anajibu. Ukiuliza swali lolote anakujibu.
Hata ikitokea wote mmeuliza kwa wakati mmoja, huyu kauliza, huyu kauliza, wote mnajibiwa.
Kila mmoja, hauwezi kusikia ya mwenzako, utasikia ya kwako tu. Anasema sasa hapa naongea na mtu mmoja mmoja, ninaanza na wewe. Ukisikia naanza na wewe, unaweza kusikia wewe. Naanza na wewe fulani, anakutaja jina, lakini mwingine pia anasikia ametajwa yeye jina. Naanza na wewe fulani, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Una swali lolote kuongea nani? Ukimuuliza swali na mwingine ataongea na wote, kila mmoja kwa wakati wake, lakini mnaongea na mtu mmoja. Anaongea kwa wakati huo huo na wote, na kila mtu anasikia la kwake. Unauliza swali na unajibiwa, anamaliza kikao. Sasa tuanze kwenda, mtanikuta Komoro, visiwa vya Komoro mtanikuta.
Baada ya hapo kuambiwa dakika moja hilo zoezi mwenyewe ikawaje?
45 zisizidi.
Dakika 45 zisizidi.
Yani ukifika baada ya dakika 45 umejiondoa mwenyewe kwenye kinyang'anyiro. Yani maana yake mtihani wa kitaifa ndio kusafiri kwenda Komoro kwa dakika zisizozidi 45.
Mashindano, ushindi ni nini? Zawadi ni nini?
Hata mimi nilikuwa sijui.
Baada ya kupewa sasa chini ya dakika 45,
Kwanza nieleze tu kwamba haya mashindano yanayokwenda huko yalikuwa ni ya kidunia, lakini yanafanyika kwa kanda, kwamba dunia nzima kwa wakati huo inafanya hayo, lakini kuna kanda mbalimbali.
Sisi kwa kanda yetu tulitakiwa kwenda Komoro. Tulitakiwa kwenda Komoro, na kuna wengine huko Afrika Magharibi, kuna sehemu wanakutana huko kaskazini, kuna wengine sehemu mbalimbali duniani wanakutana mahali fulani hivi. Kwa hiyo tunaambiwa ni mashindano ya dunia, lakini hukuti wa dunia nzima, unakuta wa kanda mbalimbali. Kwa hiyo nikaenda kule, nikaenda mpaka Komoro.
Nataka uniambie, utuambie hapa safari yako, ulifanya hiki na hiki na hiki, ukaanza kusafiri labda juu, step by step mpaka ukafika pale.
Cha kwanza kuna jini fulani ninaliita. Lile jini ninalituma kule ninakotaka kwenda. Nilipolituma ninakotaka kwenda, alafu lenyewe ninahitaji linipe mwaliko wa kufika kule. Ninaliagiza linipe mwaliko, maana yake mimi niende kama mgeni wake. Baada ya hapo nachukua fimbo. Fimbo ile ni ya kichawi. Hii fimbo inakuwa ni ya kichawi, inakuwa ni fimbo maalum ambayo nilikuwa niko nayo na nimetoka nayo Tanga, ninayo. Kwamba ikitokea sasa nataka kusafiri haraka nitatumia hii fimbo. Ile fimbo kuna maneno ninayasema, kwa sababu haki zote zimehifadhiwa. Kuna mwingine anaweza akasikiliza, kwa sababu ni kanuni tu, ukifanya haihitaji majini. Kuna maneno fulani ukiyatamka kwenye hiyo fimbo, ukifuata hizi procedure yote unaruka. Sasa hata sasa hivi hayo maneno ukifuata hiyo procedure, ukachukua hiyo fimbo, hiyo fimbo inakuwa ina namna fulani, inakuwa ina majina ya watu.
Mpaka sasa hivi, yani ukisema utaje maneno
Inakuwa imeandikwa majina fulani ya watu. Yote ile inakuwa ni majina tu ya watu. Imejaa majina yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inakuwa imetengenezwa maalum kwa ajili ya kazi hizo.
haya, kwa kuwa sisi hatuna fimbo hapa, kwa hiyo hata huyo bwana hawezi kuruka sababu fimbo hana. Na mtu ambaye anatutazama hapa, maneno yenyewe alikuwa anatamkaje
Maneno yenyewe ndio msingi sasa, ila tunaeleza unachokifanya. Ukitamka maneno, maneno ndio watu wanayataka. Kuna wachawi wengine wanataka haya haya maneno, fimbo anajua kwa sababu yenyewe ndio siri kidogo. Unaikanyaga ile fimbo ncha moja, alafu unasikilizia. Kuna mtetemeko utausikia ile mguu ule ukanyaga hapa, utakuwa utatetemeshwa. Ukuonyesha kwamba fimbo iko tayari kwa safari. Yaani yule uliyemtuma kule ile jini sasa ameshakualika. Njiani humo keshaweka usalama wote, kuko salama. Ule mguu utatetemeka. Unakanyaga mguu wa pili. Ukishakanyaga mguu wa pili na wenyewe utatetemeka, alafu utanyanyuliwa juu kidogo hivi kama mita moja hivi, mita mbili kutoka chini.
kutoka chini, na unajiona sasa hapa niko hewani.
Niko hewani na fimbo, lakini umekanyaga juu ya fimbo. Ile fimbo iko juu hewani na wewe imeshakunyanyua hivyo. Alafu unatulia kidogo, unautoa ule mguu mmoja uliokanyaga mara ya pili. Unatulia kidogo, unakuwa umesimamia mguu mmoja, huu mguu mmoja kama umening'inia, lakini udondoki, ni kama umeshikiliwa hivi. Unaenda unakanyaga tena ule mguu wa pili, unakanyaga tena kwenye ncha ya pili. Yaani ncha moja unakanyaga na ncha ya pili. Ukikanyaga ncha ya pili ni wakati huo huo umefika. Unakuwa umefika yani. Ni usafiri wa haraka sana. Lakini pia wengine wanatumia hivi, unashika fimbo, alafu anazungumza maneno, ananyanyuka juu. Akishanyanyuka anakanyaga mguu wa kwanza, anatulia kidogo, anasikilizia, akikanyaga wa pili tayari ameshaondoka. Ni usafiri wa haraka sana.
Ukiwa unasafiri sasa kwenda huko, kuna muda njiani unakuwa unajiona sasa napita maeneo, napita miti, napita anga, naona mawingu fulani hapo na, au unajikuta tu umefika.
Ni spidi sana, huwezi kuona chochote. Na sio tu kuona, unakuwa huna uhai. Unakuwa sio hai, ni kama umekufa hivi. Usafiri huu wale wataalamu wa kusafiri, manake katika nyanja ya uchawi kuna wataalamu wa kusafiri. Yaani mabingwa wa kusafiri.
Bingwa.
Unakuta katika vitu vingine sio bingwa, lakini kwenye kusafiri ana ni bingwa. Wanakwambia hii staili wenyewe wanaita kujichinja. Wanakwambia bwana, usizoee kujichinja chinja, inapunguza umri wa kuishi. Maana yake ni kwamba unapokwenda kukanyaga ncha ya pili, Uhai unakutoka, ni kama unakufa kabisa, roho inatoka kabisa, unakuwa mfu kama maiti. Yani ukiweka hapo ni kama aliyekufa. Alafu unafika kule, ukishafika uhai unakurudia, unashuka tu, unaanza kupumua haraka haraka, umeshafika. Kwa hiyo huhisi chochote, unakuwa kama mfu. Hekima yake wanasema lazima uhai ukutoke, kwa sababu ukienda na uhai wako kwa spidi hiyo unakufa, unakufa kweli kweli, sababu spidi ni kali mno. Utakutana na upepo mkali mno na misukosuko kibao njiani. Sasa ili uwe salama lazima ufe. Lazima ufe, mwili uende kama gogo hivi, kama kitu kisicho na uhai, sababu utashindwa kupumua, utazidiwa na pumzi, ili utapigwa na upepo. Sasa bora uende ukiwa umekufa, alafu ukifika kule ufufuke tena, yani uhai ukurudie. Kwa hiyo ndio hiyo staili ambayo nilitumia mimi.
Sasa hiyo kufa, unakuwa mfu, kinacho anayekuchukulia bana wewe sasa natenganisha pumzi yako hapa na hapa, anakuwa ni nani? Yaani nani anavihamisha hivyo vitu sasa?
Ni yule uliyempeleka kule akupe mwaliko. Yaani yule ukishamtuma kule anakualika. Kwa hiyo anakuwa amesambaza watendakazi wake njia nzima. Kwa hivyo wenyewe ndio watakutoa uhai, ndio watasafiri kwa spidi hiyo, na wewe utafuata. Manake roho yako inafuata na mwili wako unakuja nyuma. Hii roho yako inaanza na mwili wako unafuata. Fika kule vinarudishwa haraka.
Ukitokea kimoja kimekwama njiani.
Haiwezekani. Sasa usafiri huu ni hatari. Hatari yake ni kwamba inapunguza umri wa kuishi. Wanaozoea kusafiri usafiri huu, manake amezoea kufa kufa mara nyingi, kwa hiyo hata umri wake wa kuishi sio mrefu, wanaotumia usafiri huu zaidi. Lakini ndio usafiri salama zaidi katika ulimwengu wa roho. Ni usafiri salama. Kwa nini ni salama? Unapokuwa umenyanyuka juu, hiyo njia yote ishakaguliwa,
Safi.
iko safi. Ukikanyaga ile unapita mle mle tayari wameshakagua. Manake haiwezi kutokea kitu njiani tena, kwa sababu ni mwendo wa spidi kali. Kwa hiyo umeshachunguzwa usalama kote.
Hakuna tochi.
Hakuna tochi. Kwa hiyo ukinyanyuka hivi kama sio salama, utaona umeshushwa tena chini, umerudi chini. Pale ile mita moja mita mbili ile ulionyanyuka. Ukitaka kuna nini, ukitaka kukanyaga hivi unaona unarudi chini. Ukikanyaga ile ncha ya pili ili uondoke, ili uhai ukate, unaona unarudi chini. Ujue kabisa njia sio salama. Lakini ukikanyaga ukiona umeshakatika, njia ni salama. Kwa hiyo usafiri huu hauna kutunguliwa, hauna ajali, ni uhakika.
Uhakika. Sasa tueleze baada ya kuwa umefika pale ambako sasa nishaingia hapa, umesema ukifika step ya kwanza unakuwa kama una hema, sijui nini. Nini kiliendelea pale?
Pale sasa ndio unakutana na magwiji yale ambayo yamesema yanakuja kidunia, yameshishinda kwenye kanda zao au majimbo yao au mikoa yao, inategemea kila nchi wanatumia nini. Lakini mmekutana hapo sasa. Mmekutana hapo sasa. Tumekutana Watanzania kutoka mikoa 7. Nimesema Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Kigoma, Tabora na Mwanza. Ya, nilisahau Tabora. Mikoa hiyo 7. Lakini wote tunaonekana ni Watanzania. Nipefika pale tu pap, naona kila mmoja ana mkwala wake. Kuna majitu yako yametoka sehemu mbalimbali duniani, wanatishana tishana mkwala mkwala. Mimi naogopa mwalimu.